Mtu mmoja amefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa baada ya mwanaume mwenye silaha kuvamia kanisa la Geneva Presbyterian lililopo katika mji wa Laguna Woods, kusini mwa jimbo la California nchini Marekani. Mamlaka ya mji huo imetoa taarifa hiyo na kueleza kuwa mauaji hayo yametekelezwa na mtu mmoja ambaye alifyatua risasi wakati ibada ikiendelea kanisani. Waliojeruhiwa ni wanaume wanne wenye umri wa miaka 66, 75, 82 na 92 pamoja na mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 86. Wizara ya Mambo ya Nje ya Taiwan imesema kwamba wahanga wote wa tukio hilo walikuwa na asili ya Taiwan na kutoa salamu za rambirambi kwa familia za wahanga hao. Taarifa zinaeleza kwamba kabla ya mtuhumiwa kuanza kutekeleza mauaji hayo, aliangalia pembeni na kuwaona waumini wa Kikristo wakifanya ibada. Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza kwamba mtuhumiwa huyo alisimama akiwa ameshika bunduki kisha akachukua kiti na kumpiga kasisi wa kanisa hilo. Viongozi wa kanisa hilo walimkamata mtuhumiwa huyo mwenye umri wa miaka 60 na kumpokonya bunduki aliyokuwa ameshika mkononi kisha polisi kumweka chini ya ulinzi. Taarifa zinaeleza kwamba takribani watu 30 hadi 40 walikuwa kanisani wakati wa ufyatuaji wa risasi, huku bunduki mbili zikionekana eneo la tukio. Taarifa zinadai kuwa wachunguzi walifika eneo la tukio na kuangalia mambo mengi ikiwemo chanzo cha umwagaji damu ambao unaweza kuwa uhalifu wa chuki, huku FBI ikituma maajenti kusaidia uchunguzi kwenye eneo hilo. Tukio hilo limetokea wakati kukiwa na ongezeko la mashambulizi dhidi ya Waasia nchini Marekani, huku kukichochewa na janga la virusi vya korona ambapo liligundulika katika mji wa Wuhan nchini China. Hayo yamejiri ikiwa ni siku moja baada ya kijana mmoja aitwaye Peyton Gendron kufanya mauaji na kuua watu 10 katika kitongoji cha watu weusi katika jimbo la New York nchini Marekani kwa kile mamlaka inaita shambulizi lililochochewa na ubaguzi wa rangi. Mwanaume huyo ni mdogo mwenye umri wa miaka 18 ambaye amekamatwa baada ya mvutano katika eneo la tukio kwenye duka kubwa katika eneo la Buffalo nchini humo. Mshukiwa aliingia katika duka hilo Jumamosi mchana kabla ya kufyatua risasi huku akilirusha shambulizi hilo mtandaoni, ambapo Rais wa Marekani Joe Biden amelaani kile alichokiita kitendo cha chukizo. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.